Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Sifa Bonaventura Bujune. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, kwa tuhuma za kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi na kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Ninaposema wimbo wa uchochezi ni kwamba kwanza maudhui yake hayaendani kabisa na taratibu za kutunga nyimbo. Kwa hiyo ameweka maudhui yake yeye mwenyewe ambayo yanaenda kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania, na hivyo kutengeneza mazingira ya wananchi au Watanzania kuanza kuwa na kujenga fikra za kuwa na chuki na serikali yao kwa sababu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya majira haya tena. Tumewekwa na Mungu katika ulimwengu huu na kwenye dunia hii iliyojaa watu wa aina mbalimbali, watu ambao wengi wao wamejiuza watende maovu tu, waangalie jinsi gani ataweza kumdhulumu mtu mwingine au ataweza kumwonea mtu mwingine ili aweze kuiponya nafsi yake. Sasa leo nimekuja na swali au na hoja kwa RPC Kuzuga. Kwenye chombo cha habari cha Busokelo TV ulisikika ukisema jeshi la polisi linamshikilia Sifa Bonaventure Bujune kwa kosa la kuimba wimbo ambao una maudhui ya uchochezi. Mlimshikilia kwa kosa hilo. Sasa leo tarehe 19 mahakamani imesomwa shitaka la kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni au kutoa taarifa za uongo mtandaoni. Sasa nakuwa nashindwa kuelewa. Mliwashikilia kwa kosa la uchochezi kwamba ameimba wimbo wenye namna za uchochezi ambazo unaweza kapelekea watu wakawa na chuki na serikali yao. Lakini kiujumla hata wewe mwenyewe RPC uliusikiliza ule wimbo ukaona kabisa hauna maudhui ambayo itasababisha watu wawe na chuki na serikali yao, bali wawe na mapenzi na serikali yao, kwa sababu ikitii maudhui ya wimbo ule watu wataipenda serikali yao. Sasa kwako RPC Kuzuga, swali langu kwako au jangu kwako, je, na wewe tukufungulie kesi ya kusambaza taarifa za uongo au ya kuongea taarifa za uongo mbele ya chombo cha habari? Na wewe tukufungulie kesi ya kusambaza taarifa ya uongo kwa sababu ulimshikilia Sifa Bujune na ndugu yake na producer wake kwa kosa la kutoa wimbo wenye maudhui ya uchochezi, lakini mmempeleka mahakamani kutoka katika kizuizi cha kusambaza wimbo au kupublish wimbo wenye maudhui ya uchochezi. Mmemshikilia kutoka katika kizuizi hiko, mnampeleka mahakamani kutoka katika hiko kizuizi, lakini shitaka linasema amesambaza taarifa ya uongo au ametoa taarifa ya uongo kwenye mtandao wa kijamii. Je, hii ni haki? Hii ni haki? Mimi kama mhubiri, kama mhamasishaji wa mema, kama mhamasishaji wa haki, wa kuhakikisha haki na tawala, na kusomea andiko hili kutoka katika Luka Mtakatifu sura 6 na mstari wa 42. Anasema, au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Ndugu zangu viongozi wa serikali, hatuko kugombana na ninyi, hatuko kwenye mapambano na ninyi, hapana. Tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kuweko na haki kati ya ninyi na watu mnaowatawala. Kwa nini mnakuwa mnatupa kazi wahubiri kuwabadilisha watu na kuambia watu wasitende uovu, ili hali uovu uko kwenye mfumo wa maisha, na mfumo wa maisha ninyi ndiye mliouweka. Mifumo ya kodi inasimamiwa na ninyi, mifumo ya biashara inasimamiwa na ninyi, Mifumo ya usafirishaji na mawasiliano inasimamiwa na ninyi. Sasa ninyi msipotenda haki, tutashindwa kuwahubiri watu hao wakampendeza Mungu. Hivyo tunakuwa tunapata kazi ngumu sana ya kuweza kuwahamasisha ninyi kwamba fanyeni mema, kwa sababu kusema kama hivi mnang'ata meno kwamba huyu ni nani, ndio mtafute, yuko wapi, anasambaza taarifa za uongo, anasambaza taarifa za uchochezi. Sasa tutakwenda wapi kama hatutataka haki itawale? Tutakwenda wapi kama wenye mamlaka mtakuwa mkiishi kwa uovu? Shida yetu sisi si kugombana, shida yetu sisi ninyi mtende haki. Sasa mkisikiliza maoni ya wananchi, watu wataishi kwa raha, wataishi kwa haki. Umeme unakatakata ni shida kweli kweli. Umeme unakatakata leo huku kwetu umekatika mara kadhaa. Sasa hivi unawaka, sasa hivi unawaka, lakini kuna wakati haukuwepo. Dar es Salaam Kigamboni umeme sijui kama sasa hivi tutakuwa umerudi, lakini kwa kuna shida umeme kutoka majira ya saa 1 hakukuwa na umeme. Sasa hii kukatakata watu wanaingia hasara, wanaingia hasara. Sasa miundombinu na kodi ambazo wananchi wanakuwa wanazitoa ingetumika kuboresha mifumo hiyo ya umeme, ili umeme uwe wa uhakika, ili mtu huyu asiweze kutia hasara na kusikia mauchungu ndani ya moyo wake. Akiona uchungu, kazi yake imeenda vibaya, akirudi nyumbani lazima atakuwa na hasira na familia yake. Hasira zile za kazini kwake anakuja kuzihamisha kwenye familia. Afu aje kanisani tuanze kuwahubiri, msipige wake zenu, pendeni familia zenu. Huyu mtu nakuwa unamhubiri kwa kazi ngumu sana. Hatufanyi siasa, ila lengo letu ni tujenge kwa njia nyepesi. Ni kujenga kwa njia nyepesi. Kumtoa mtu huyu anayevuta bangi kwa sababu akili zimevurugika kwa sababu ya mfumo wa maisha. Yaani unakuja umlete kwenye shida nyingine ambayo haina suluhisho, inakuwa haina suluhisho. Ndugu zangu, ningependa au ningewaomba, ishini kwa haki, tendeni kwa haki. Mngefutilia mbali kabisa, mngefutilia mbali kabisa hata kesi za Sifa Bujune mngefutilia mbali, kwa sababu haina maana kumshtaki mtu kwa kosa lile ili hali ulimshikilia kwa kosa lingine. Si haki. Hakuna mtu anayekuwa na kuelewa, hata nafsi yako wewe. Mtu ni wa Mungu wewe. Wewe umetokana na Mungu, nafsi yako inakushuhudia. Jishuhudie wewe ndani ya nafsi yako. Je, unalotenda ni haki? Mbele ya kiti cha hukumu utasimama na utajibu na utahukumiwa sawa sawa na kazi zako, sawa sawa na matendo yako. Ningekusihi sana ungeachana na namna zozote za dhuluma. Ukitenda kwa haki hautagombana na mtu. Ukitenda kwa haki hautasikia maneno ya kuonyesha kwamba unatumiza. Hautasikia maneno ya kuonyesha kwamba watu hawa na waumiza, hautasikia. Watu wengi walimpenda Magufuli kwa sababu ya haki ambayo kwa sehemu alikuwa akiionyesha. Ndio maana kila alipoenda mahali watu walizuia njia kwamba simama, ongea lolote hapa. Na kwenye kifo chake au kwenye msiba wake watu walilia kwa machungu kweli kweli. Lakini ninyi ni mashahidi. Yani mnasema tunapendwa lakini ni unafiki. Mimi siwezi kufunga hili. Ni unafiki. Hata anayosema kwamba tunakupenda tunakupenda, inawezekana ni unafiki wasema nakupenda. Inawezekana wanaogopa tusiposema hivi tutaendelea kuishi maisha magumu. Sasa wafanyaje? Lakini mimi sitaki unafiki.
Ambao huwa mnapata
Ningetamani sana maisha hayo ya haki, maisha hayo ya wema, watu waishi kwa haki na kwa wema, ili tuweze kufurahia mema nchi yote kwa pamoja.
huwa mnadhani mtaishi
Swali langu, je, na wewe tukufungulie mashitaka ya kusambaza taarifa ya uongo au ya kuongea taarifa ya uongo mbele ya chombo cha habari?
majeshi milele.
Kwa sababu taarifa yako na maelezo yako kama klipu ilivyopita hapa iliruka kwenye channel ya Busokelo TV.
Unakuwa unafanya
Ina maana ulikuwa ukiongea mbele ya kamera mpaka video ile inamulikwa, ina maana ulikuwa ukiongea mbele ya kamera.
unatesa
Na mbele ya kamera ina maana kwamba kitu hiyo iende mtandaoni ili wananchi wakasikie.
raia wa kawaida,
Mlisema mmemshikilia mtu huyu kwa kosa la uchochezi, lakini shitaka linasema
aweza akaona kisasi
amesambaza taarifa ya uongo.
kwa sababu ya
Vitu viwili tofauti. Ni vyema mngetenda haki. Shida yetu sisi ni haki. Shida yetu sisi ni mtende haki. Shida yetu ni mtende haki. Hatuna uwezo wa kuwafanya lolote.
yatokanayo na maisha
Na mabibilia haya tuwapige. Na mabibilia haya tuwaue.
wao si kitu.
Tutatimiza tu maandiko yaliyoko kwenye Biblia.
Sheria ili
Kama mtu aliua kwa upanga, naye afe kwa upanga, ila si mimi nitakayemkata kwa upanga, ila watawala, mfalme katika taifa ndiyo yuko kwa ajili ya kuhakikisha anatimiza au anawakilisha kwa niaba ya Mungu aliyesema auaye kwa upanga atakufa kwa huo.
Hakika nasema una mwisho, hakuna kitakacho
Auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Ni maandiko alisema, ni Mungu alisema, lakini sio Mungu anayeshuka upanga, ila mfalme ikiwa ni mwenye haki, sio mwenye boriti kwenye jicho lake afu yeye aone kibanzi kwa mwenzie.
iwe una cheo au cheo kwa kitambo, lakini baada ya
Sio hivyo. Na si tuishi kwa haki na tutende kwa haki.
tena kuta umerudi
Shida yetu sisi ni haki, hatuna uwezo wa kuwafanya lolote.
mwenye uzee uliojaa laana.
Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja.
Kristo
Mara natha.